E bwana, tunaendelea na season 2 ya series ya Snowfall kama kawaida, ila nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Filamu Times, fanya kusubscribe. Kama bado hujafollow page ya Instagram ya Filamu Times, fanya kufollow. Lakini pia kama bado hujafollow TikTok page ya Filamu Times, pia fanya kufollow, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa kwenye season 1 tulishia pale ambapo Franklin Saint aligundua jinsi ya kutengeneza ile aina mpya ya cocaine ambayo inaitwa Rocked Up Cocaine au Rock Cocaine. Sasa baada ya kutengeneza hiyo product yake mpya ikabaki sasa kwenye distribution issue, ikabaki kwenye distribution, jinsi ya kusambaza hiyo new drug kwa ajili ya kuuza na kusupply kwa watu tofauti tofauti. Sasa Franklin aka organize majukumu kwa watu wake wa karibu, akaanza na Leon na Kevin, akawapa mzigo, akawaelekeza jinsi ambavyo wanaweza wakadistribute. Pia akawapa kazi ya kutafuta wale mafoot soldiers, yani washikaji ambao watakuwa wanasimama kwenye corners kuuza hiyo rock cocaine. Kwa hiyo akawa ameorganize majukumu, lakini pia akaorganize majukumu kwa mjomba wake Jerome, akamwomba Jerome atumie market yake ya bangi kwa ajili ya kuuza hiyo rocked up cocaine. Sasa ukiachana na kuwatumia kina Jerome, kuwatumia kina Leon na Kevin, pia kulikuwa kuna truck moja la kuuza snacks ambalo lilikuwa linakatiza katiza sana mtaani kwa kina Franklin Saint. Kwa hiyo Franklin akapata idea, wakawa wanatumia hilo truck kwa ajili ya kuuza hiyo product yao mpya. Kwa hiyo akawa anaweka ile product kwenye zile package za snacks, alafu watu wakifika pale wanakuwa wanauziwa na nini, alafu mwisho wa siku wanakuja na mabegi, wanakusanya hela, wanatembea nazo. So Franklin akawa anauza, akawa anapiga sana pesa, ni wakawa anauza vibaya mno hadi ikafika extent wakawa wahesabu tena hela na mkono, wakawa wanahitaji mashine, wakanunua mashine ya kuhesabia pesa. Sasa siku moja kama kawaida, Franklin Saint na mwenzake Leon wakaenda kwa mzee mzima Avi kurestock, yani kuongeza mzigo ile wakatengeneza ile rock up cocaine. Sasa wakafika pale kwa Avi, wakawa wanaongea naye na nini, wanafanya maongezi pale, lakini ghafla mapolisi wakatokea out of nowhere, wakafika pale sasa, wakaingia kwenye nyumba ya Avi na nini, wakaanza kukamata watu, ikawa ni vurugu. Sasa ikabidi Franklin Saint na Leon wachukue hela zao watembee. Kweli wakachukua mabegi yao ya hela wakawa wanakimbia na nini. Franklin akafanikiwa kuruka fence akaondoka, lakini kwa bahati mbaya Leon was not fast enough, hakuwa na kasi ya kutosha kuruka fence na kuondoka, kwa hiyo akakamatwa na polisi. Sasa baada ya Franklin kutoka hapo, akaenda kukutana na mjomba wake Jerome. Kwa hiyo akakaa wakawa na discuss jinsi ambavyo wanaweza wakaenda kumtoa Leon huko alipopelekwa. So wakakutana na wanasheria pale, wakaongea nao na nini. Mwanasheria akamwambia huyu mwenzenu anaweza kutoka ndio, lakini itawakosti kama dola 50,000 hivi. Sasa at this point Franklin Saint alikuwa anapiga pesa nyingi sana kiasi kwamba ni hiyo dola 50,000 ilikuwa nothing, yani ilikuwa sio kitu kwake. Kwa hiyo jamaa akakamilisha hilo swala, Leon akatoka alipokuwa amefungiwa. Kwa hiyo akatoka akarudi tena mtaani kupiga biashara kama kawaida. Sasa kitendo cha Avi kukamatwa, na mkumbuke kwamba Avi ndo anamsupply Franklin Saint na cocaine, yeye ndo anamuuzia cocaine. Sasa kitendo cha Avi kukamatwa maana yake Franklin Saint anakuwa amepoteza connect au anakuwa amempoteza plug ya kumuuzia cocaine. Kwa hiyo inabidi amtafute plug mwingine ambaye atakuwa anamuuzia mzigo. Sasa kitu kingine ni kwamba kumbe bwana Mr. Avi alikuwa ni undercover CIA operative. Yani alikuwa ni mtu ambaye anatumiwa na CIA. Kwenye intro ya hii series, kabla sijaanza kufanya recap, nilitoa intro nikaelezea jinsi ambavyo CIA walikuwa wanaingiza madawa ya kulevya, wanaingiza cocaine Marekani, alafu hizo cocaine zinapelekwa kwa wale madistributor, wale ma drug lords ambao ndo walikuwa wanasambaza hizo drugs. Sasa wakishauza hizo cocaine, mapato ambayo yanapatikana au CIA wanachukua wanaenda kufund vita ambayo ilikuwa inaendelea huko Nicaragua. Walikuwa na fund kikundi cha Contras ambao walikuwa wanapambana kuiondoa serikali ya wale Sandinistas huko Nicaragua. Kwa hiyo sasa yule Avi alikuwa anatumika na CIA, walikuwa wana import zile cocaine alafu wanawatafuta watu kama kina Avi. Kina Avi wanauza cocaine, wakishauza zile hela sasa zinatumika kufund hiyo vita, zinatumika na CIA. Sasa baada ya Avi kukamatwa, ikabidi pia CIA wafanye mpango wa kumtafuta undercover operative mwingine ambaye watakuwa wanamtumia kuimport cocaine na yeye anakuwa anauza. Sasa hapa ndo anapoingia mwamba mmoja ambaye anaitwa Teddy McDonald ambaye ni agent wa CIA. Sasa siku moja huyu Teddy akiwa amekaa ofisini kwake akapigiwa simu na mkuu wake wa kazi. Mkuu akampa information nzima kuhusiana na tukio ambalo liliendelea pale kwa Avi. Akaambia bwana, tulikuwa tuna undercover operative ambaye alikuwa anatusaidia kufanya shughuli moja mbili tatu, na sasa hivi amekamatwa, kwa hiyo hiyo ita affect flow of money, na sasa hivi sio kipindi ambacho hizi changamoto zinatakiwa kutokea, kwa sababu tuko kwenye uhitaji mkubwa sana wa pesa. Kuna watu wanapigana sana huko, watu wanapambana, kwa hiyo wanahitaji silaha, wanahitaji supplies. Kwa hiyo hiki sio kipindi kizuri kwa mambo kama hayo kutokea. Kwa hiyo nahitaji ufix hili swala, nahitaji uhandle hili swala, mtafute mtu mwingine tumweke ili flow ya hela iendelee kama kawaida. Sasa ikabidi Teddy McDonald afanye Research yake, akafanya research kutafuta drug lord mpya. Sasa katika kufanya fanya research akakutana na jina la Franklin Saint, kwa akagundua kumbe kuna drug dealer mwingine ambaye anaitwa Franklin Saint. Kwa hiyo Teddy McDonald akaamua okay, mimi nitamtumia huyu Franklin Saint kwa ajili ya kufanya kazi ya CIA. Sasa siku moja Franklin akiwa yupo njiani usiku ana drive, mara ghafla likatokea gari out of nowhere likagonga gari lake na nini pale, jamaa akawa sasa yuko pale anahisi kizunguzungu na nini, akawa hajisikii vizuri. Sasa baada ya kugongwa akashuka jamaa mmoja kwenye hilo gari ambalo limemgonga Franklin Saint, akashuka pale akampiga teza shingoni, alafu akamwekea kitambaa chenye chloroform, Franklin Saint akazima. Sasa baadaye jamaa anakuja kushtuka, anakuja kuzinduka, anakuta amefungiwa kwenye basement moja hivi, amefungiwa pale na nini. Sasa katika kuangalia angalia akagundua pia mshikaji wake Leon naye alikamatwa, naye amefungiwa hapo hapo. Sasa wakati bado anafikiria ni nani ambaye anaweza akawa ndo amewateka, Teddy McDonald akaingia pale. Kuingia akawa anamuuliza sasa Franklin Saint kama anamfahamu yeye ni nani. Lakini Franklin Saint akawa anamwambia bwana, mimi sikufahamu. Akawa anajaribu kuotea otea, lakini bado akawa hapatii, bado akawa hawezi kumfahamu nani ambaye amewateka. So Teddy akawa anataka sasa Franklin Saint aweze kumwambia ni nani. Kwa hiyo akawa anamuuliza Franklin Saint, unajua mimi ni nani, sijui nini. Umeona bwana. Sasa Franklin Saint akahisi labda Teddy McDonald alikuwa ni mtu wa Avi. Kwa hiyo sasa akahisi ni mtu wa Avi ambaye anadhani kwamba Avi alikamatwa kwa sababu yeye amemsnitch. Kwa hiyo Franklin akawa anajaribu kujitetea, anamwambia bwana, kama ni issue ya Avi sisi hatuja snitch, yani sisi hatumjui, ni mapolisi walitokea pale tukafanikiwa kukimbia, mshikaji wangu akakamatwa na tumeenda kumtolea hela akatoka mahakamani, dokumenti zake zipo na ni legit, kwa hiyo sisi hatuja snitch. Lakini Teddy akamwambia hapa nawapa dakika chache muweze kufikiria ili mjue mimi ni nani, la sivyo nitawaua. Jamaa akachoma bastola akamnyoshea Franklin Saint. Sasa Franklin akawa anazidi kujaribu kuweza kufikiria yani ili aweze kujua huyu jamaa ni nani na anataka nini, lakini bado akawa hapati majibu. So Teddy baada ya kuona Franklin Saint bado hana clue ajue ni nani, akaenda akamnyoshea risasi Leon. Sasa baada ya Franklin kuona mshikaji wake amenyoshea risasi, ndo akili ikafanya kazi vizuri, akaweza kugundua yule jamaa nani. Akamwambia bwana, nishakujua wewe ni plug ambayo ulikuwa unamuuzia Avi madawa. Sasa iko hivi kwenye biashara, mtu kama Avi hatengenezi cocaine. Maana yake kama hatengenezi, na yeye anachukua cocaine kutoka kwa mtu fulani, na yeye anakuaga ana connect ambaye ndo anamuuzia mzigo. Sasa in this case connect wa Avi ni CIA, ambayo CIA ndo agency ambayo pia Teddy anaifanyia kazi. Kwa hiyo moja kwa moja Teddy ndo mtu ambaye anamsupply Avi na hizo drugs, hizo cocaine ambazo na yeye anawauzia kina Franklin Saint. Kwa hiyo Franklin Saint akawa amefanikiwa kujua kwamba huyu Teddy McDonald ndo mtu ambaye ndo connect wa Avi. Sasa baada ya Franklin kupatia kugundua kwamba huyu Teddy McDonald ndo connect ambao anamuuzia Avi cocaine, Avi akafanikiwa kuwa impressed na kijana, akaona kweli kijana hayuko clueless, yani kwamba kijana angalau anauelewa kidogo na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo akawa impressed na kijana Franklin. Sasa hii pia ikawa ni opportunity kubwa sana kwa Franklin Saint, kwa sababu kama atakuwa anachukua mzigo moja kwa moja kutoka kwa connector ambaye alikuwa anamuuzia Avi, maana yake yeye atakuwa anachukua kwa bei rahisi zaidi, kwa atakuwa anapata faida kubwa zaidi, kwa sababu Avi alikuwa anachukua mzigo kwa hawa CIA ambao ndio kina Teddy McDonald. Sasa akichukua ule mzigo na yeye alikuwa anaongeza bei yake ili aweze kupata faida na auzie kina Franklin. Sasa Franklin maana yake akichukua mzigo moja kwa moja kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamuuzia Avi, maana yake atapata kwa cheaper price, kwa bei ambayo ni cheap zaidi, kwa ataongeza hela yake na atakuwa anapiga faida mara mbili ya ile ambayo alikuwa anapiga kama alivyokuwa anafanya biashara na Avi. So ikawa ni opportunity, wakawa wanaongea pale, wakawa sasa wanakubaliana jinsi ambavyo watakuwa wanafanya kazi yeye na huyo Teddy McDonald. Sasa katika maongezi yao pia Franklin Saint akatamani sana kujua jinsi ambavyo Teddy McDonald ana import huo mzigo, anaingiza hiyo cocaine kutoka huko anapotoa. Kwa hiyo Teddy akamchukua Franklin Saint pale akampeleka hadi kwenye ndege yao ambayo wanaitumia kusafirisha hayo madawa, akampa na lift kabisa, akampa maraundi pale, akawa anachapa maraundi, anamuonyesha Franklin na nini, akawa anamzungusha, mambo safi kabisa. Sasa tuachane kwanza na Franklin Saint, turudi kule mtaani kwao. Kipindi ambapo Franklin ana assign majukumu kwa watu jinsi ya kusupply na kuuza hiyo rocked up cocaine au hiyo product yao mpya, pia aliwapa maelekezo, akaambia bana, wakati mnauza hii drug hakikisha hamuwauzii wazungu, hamuwauzii ma Mexicans na hamuendi kuuza kwenye territory ya ma Mexicans. Kwa hiyo hii drug inabidi muwauzie tu watu weusi, kwa sababu hawa watu weusi ni less of a threat, yani hawa sio tishio kubwa. Lakini ukianza kuuzia ma Mexicans, ukianza kuuzia wazungu, maana yake unakuwa umeingilia market ya watu wengine, na hiyo italeta matatizo kwenye biashara. Kwa hiyo akawa amefanikiwa kuwapa hayo maelekezo, lakini kuna watu ambao hayo maelekezo hayakuingia kichwani. Sasa huku mtaani kuna madogo wawili ambao walikuwa wanauza kwenye territory ya ma Mexicans. Sasa wakati wanauza pale, akafika mwanadada mmoja ambaye anaitwa Lucia Villanueva, Mexico.
Akafika pale akanunua ile drug kutoka kwa wale madogo, lakini kitu ambacho madogo hawakujua ni kwamba wanafanya kosa moja ambalo ni kubwa sana. Sasa baada ya Lucia kuchukua ile drug, akatoka hapo akawafuata ma Mexicans. Akamwambia, bana, nimepita kwenye territory yenu pale, nimekuta kuna madogo anauza aina mpya ya drug ambayo ni cocaine ambayo iko rocked up, yani imekuwa kama jiwe. Hii ni aina ya drug ambayo naona itaanza kufanya vizuri na itakuwa tishio sana kwa watu wengine ambao hawafanyi biashara ya hii rocked up cocaine. Sasa yeye alienda kuongea ni kama sehemu ya business proposal kwamba wajaribu kufuatilia ili waweze kujua jinsi ya kutengeneza hiyo drug na wenyewe waanze kuiuza, lakini ma Mexicans wakaichukulia kitofauti, wakachukulia kwamba ni mtu ameviolate code zao, yani ni mtu ambaye ameingia kwenye territory yao akaintroduce drug mpya na anataka kutake over kwenye territory yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ma Mexicans hawakupenda hata kidogo. Sasa ilipofika mida ya usiku, wale madogo akiwa bado wako kwenye hiyo territory ya ma Mexicans, eneo moja ambalo wanaliita Pico Union, wakawa bado wanaendelea kufanya biashara pale. Akaja mwamba mmoja Mexico pale akamfuata dogo mmoja akachomoa kisu akamchoma yule dogo na nini. Sasa mwenzake na yule dogo kuona kitu ambacho mwenzake amefanyiwa, akachomoa bastola ili aweze kumshambulia huyo Mexican, lakini kabla hajafanya hivyo yule jamaa wa Mexico akafika pale akamchinja yule jamaa akawaua wale madogo. Sasa kumbe kati ya madogo waliouawa, dogo mmoja ni cousin wa Kevin, mshikaji wake na Franklin, yani ni cousin yake kabisa, ni ndugu yake. Sasa siku inayofuata baada ya Kevin kusikia kwamba ndugu yake ameuawa, ikamuuma sana jamaa, aka crash out, akafika pale akaanza kusema bana, hawa wametuulia washikaji zetu, hatuwezi kuwaachia hivi hivi, lazima tukafanye revenge. Kwa akafika pale akawajaza sumu Jerome na Leon, akawajaza sumu pale, akasema bana, hapa inabidi tukafanye jambo. Akachukua silaha wakajiandaa na nini ili waweze kwenda huko Pico Union wakafanye revenge. Yani akikutana na Mexico yoyote kule ni kumuua ili waweze kutuma message kwamba ni hamwezi mkaja mkatuulia watu wetu alafu tukawaacha tu hivi hivi as if nothing happened. Kwa hiyo lazima tutalipa, lazima tuta get back, lazima tuta retaliate. Kwa hiyo sasa majamaa wakajipanga, wakachukua masilaha na nini, wakaelekea huko Pico Union. Sasa Franklin alivyorudi akapewa taarifa kwamba bwana, kuna madogo ameuawa, walikuwa wanafanya biashara kule kwenye territory ya Mexican, na Kevin, Leon pamoja na Jerome wametoka hapa kwenda kufanya revenge. Sasa kimsingi ni kwamba watu kama ma Mexicans wakipiga tukio kama hilo wanakuwa wanategemea kwamba ni huyu aliyopigwa tukio lazima naye atataka kufanya revenge. Kwa hiyo watakuwa wamejipanga ili the moment na wewe umeamua kwenda kufanya revenge, kulipa kisasi chako, wakuue na wewe. Sasa baada ya Franklin Saint kusikia kwamba kina Leon wameenda ku revenge, akaona majamaa wamefanya kitu cha kipumbavu sana, akaona ni maamuzi ya kipumbavu. Kwa hiyo akawafuata kina Leon huko alipo, akawazuia kufanya kitu ambacho walikuwa wanataka kukifanya. Kwa hiyo akafika pale akaambia bana, achanini na huu upuuzi, tuondoke turudi kwanza nyumbani. Kwa hiyo akarudi kweli nyumbani. Sasa kufika Franklin Saint akawa anamgombeza sana mjomba wake pamoja na Kevin, gombeza sana, akaambia mwezi kuwa wajinga kiasi hiki, yani mmepokea tu simu, mmeambiwa watu wamekufa, alafu na nyinyi mnachukua tu silaha mnaenda mnataka muue mtu yoyote. Vipi kama walikuwa wanawasubiria? Vipi kama ilikuwa ni mtego amewatega? Si mngeenda mngefia wote huko. Kwa hiyo jamaa akawa amefanikiwa kuwatuliza pale. Lakini sasa kipindi ambacho yule Lucia Villanueva ameenda kununua madawa kwa wale madogo, aliacha namba ya simu, na hiyo namba ya simu Franklin akafanikiwa kuipata. Kwa hiyo akasema kama kuna mtu alikuja akanunua mzigo alafu akaacha namba ya simu na baada ya muda kidogo watu wetu wakafa, maana yake huyu mtu anajua kilichotokea pale au anajua kinachoendelea. Kwa hiyo akachukua ile namba ya simu akampigia Lucia. Akawa sasa anajaribu kumuuliza Lucia kama anamjua aliyehusika na kuwaua washikaji zake au kama anajua chochote ambacho kinaendelea, lakini Lucia akawa anajifanya kama haelewi chochote kinachoendelea. So Franklin akawa anajaribu sana kumpush Lucia ili aweze kusema nani ambaye amemuulia watu wake. Sasa Lucia akaona hii ni business opportunity, kama akikaa na Franklin wakiongea wanaweza wakafikia makubaliano fulani ambayo yatakuwa ni beneficial kwa pande zote mbili. Kwa hiyo akakubaliana na Franklin wakutane sehemu ili waweze kudiscuss, wajue anafanyaje kuhusiana na hii situation. Franklin Saint akakubali. Kweli bana, Franklin Saint, Jerome, Leon na Kevin wakaongozana wakafika hadi sehemu ambapo kwenye park moja ambayo Lucia alipenda wakutane. Kwa hiyo akafika pale na nini, Lucia akaomba kuongea na Franklin Saint. Kwa hiyo akawa amesogea kwa pembeni wakawa wanaongea. Sasa Lucia akawa anamwambia Franklin Saint kwamba mimi nikikutajia huyu mtu ambaye amewaua watu wenu na wewe ukaenda ukamfuata, lazima kutakuwa na repercussions, yani lazima kutakuwa kuna consequence, kwa sababu huyu mtu ambaye amewaua watu wenu ni mtu ambaye anatokea kwenye cartel ya ma-Mexicans, ni mtu ambaye anatokea kwenye kikosi cha ma-Mexicans, maana yake yuko very well protected na hao ma-Mexicans, wanawaita Vatos. Akaambia kwa hiyo the moment ambavyo utamfuata huyo jamaa na utamuua, na kuhakikisha kwamba ma-Mexicans wote watakuja na watawaua nyie pamoja na kila mtu ambaye mnamjua. Kwa hiyo mtaanzisha vita, mkifanya kumuua mtakuwa mmeanzisha vita kati yenu na ma-Mexicans. Sasa mimi nataka nikupe business proposal. Kwa hiyo akamuelekeza pale Franklin akamwambia, bwana, ukisema ukalipe kisasi hakuna kitu ambacho utapata. Zaidi utakuwa umeingia kwenye vita na ma-Mexicans. Lakini tukisema tufanye biashara mimi na wewe, utagain kitu. Najua Watu wako hawatarudi, lakini at least utaweka hela mfukoni. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya biashara ambayo ni beneficial kwako na ni beneficial kwangu mimi pia. So Franklin Saint akamwambia, bwana, mimi siwezi kuongea chochote na wewe hadi pale ambapo utanitajia mtu ambaye alimuua au aliwaua watu wangu. Kwa hiyo kikao kikaishia pale. Sasa Kevin akawa anataka kujua nini ambacho na Lucia waliongea, akawa anamuuliza Franklin, lakini Franklin akamwambia, bwana, sikia nikwambie, tukisema tumuue huyo Mexican sasa hivi, tukisema tumuue huyo Mexico, maana yake tutakuwa tumeingia katika vita, na tukiingia katika vita sisi bado hatuna nguvu kubwa ya kupambana na hao Mexicans ambao wako kwenye game muda mrefu. Kwa hiyo tukiingia kwenye vita lazima tutakufa na watu wengine ambao tunawapenda watakufa pia. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kulay low, kuwa mpole kwanza, tuendelee kufanya biashara. Swala la revenge tutakuja kupanga vizuri na tutakuja kufanya revenge baadaye. Lakini hicho kilikuwa ni kitendo ambacho Kevin hakukipenda hata kidogo. Kwa hiyo akawa anamwambia Franklin Saint kwamba yeye ni muoga, anashindwa kulipa kisasi, yuko radhi kuona watu wake wanauawa kama kuku, alafu hatake action yoyote. Kwa hiyo akawa anarushiana maneno pale nini hadi Franklin akamchapa mshikaji wake makofi. So ikawa imeishia hivyo. Franklin akaamua, bwana, kwa sasa hivi hakuna kulipa kisasi, kwa sasa hivi inabidi tufanye kwanza biashara, hiyo issue ya Mexican tuachane nayo kwanza. Lakini ni kitu ambacho Kevin hakupenda kwa sababu mmoja kati ya wale washikaji waliouawa alikuwa ni kazini yake, ni ndugu yake kabisa. Kwa hiyo jamaa akawa anataka revenge. Sasa kitendo cha wale washikaji wawili kuuawa na ma Mexicans kikamfanya Franklin Saint agundue kwamba kuna weakness kwenye system yake ya distribution. Akagundua kwamba watu wake wanakosa ulinzi, ndio maana wanashambuliwa. Na kwa sababu Franklin Saint alikuwa ameshaanza kufanya biashara yake inazidi kuwa kubwa na nini inazidi kumuingizia faida, akawa target kwa makundi mengi ambao wanauza cocaine. Kwa watu wengi wakawa wanamtarget Franklin Saint. Kwa hiyo kitu ambacho aliamua kufanya ni akatafuta connections na watu ambao wanaweza wakapata silaha na nini, akaagiza silaha. Kwa hiyo akanunua mabunduki na nini, akawagaia watu wake wale zile silaha kwa ajili ya self defense. Akawapa maelekezo, bwana, mtu yote ambaye anawatishia amani mnammaliza, lakini hizi silaha zisitumike kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine zozote tofauti na kujilinda na kulinda pesa yangu. Kwa hiyo jamaa akawa amefanikiwa kutengeneza kikosi chake cha watu ambao wamejihami, akafanikiwa kutengeneza kama kajeshi kake kadogo. Sasa siku moja Franklin akiwa anaingia mtaani kwao, akamuona mzee mzima Avi naye amefika mtaani kwao pale kumtafuta. Sasa akashangani imekuwaje kwaje Avi ametoka wakati alichukuliwa na mapolisi na alikuwa na kesi nzito, alikuwa na kesi ya madawa ya kulevya na kumiliki silaha, lakini sasa hivi ametoka. Kumbe Avi alikuwa amefanya deal na hao mapolisi na nini, akafanikiwa kutoka mapema. So akamfuata Franklin Saint akamwambia, bwana, najua hizi siku mbili tatu ambazo nilikuwa sipo biashara imeyumba yumba kidogo, kwa hiyo nategemea turudi tena kwenye business kama kawaida, tuendelee kufanya biashara, tuendelee kupiga pesa kama kawaida. Lakini sasa kwa Franklin Saint hiyo ilikuwa ni changamoto, kwa sababu sasa hivi alikuwa ameshapata mtu mwingine ambaye anamuuzia cocaine kwa bei nafuu zaidi ya ile ya Avi ambayo alikuwa anamuuzia. Kwa sasa akirudi tena kwenye business na Avi, maana yake faida yake itapungua. Kwa hiyo akaona hiyo kwake ni changamoto. So ikabidi amfuate Teddy McDonald, akamwambia, bwana, kulikuwa kuna moja mbili tatu, kuna huyu Avi amerudi tena, anataka tuanze kufanya biashara, maana yake nikifanya naye biashara mimi na wewe biashara yetu itakufa. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuweza kumhandle huyu nani, huyu Avi. Kweli Teddy akamuelewa Franklin Saint, akaona kuna haja ya kwenda kuongea na huyo bwana Avi ili asije akaharibia biashara. Kweli siku inayofuata Teddy na Franklin wakaenda kuongea na Avi. Wakafika pale na nini, Teddy akamwomba Franklin aongee na Avi peke yake. Kwa hiyo Franklin akawapa nafasi pale na nini, Teddy akaanza kuongea na Avi, akamwambia, bwana, najua ulikuwa unafanya biashara na CIA, ulikuwa unaletewa cocaine unauza, lakini sasa hivi kuna distributor mpya wa cocaine ambaye tumempata. Kwa hiyo hatuwezi kurudisha kama zamani, yani biashara hiyo inafanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi ni kwamba tutakubadilishia biashara. Badala ya kuuza cocaine tutakuwa tunakuletea silaha, wewe utakuwa unafanya biashara ya silaha, lakini biashara ya cocaine utamwachia kwanza Franklin Saint. Kweli bwana Avi akafanikiwa kumuelewa pale Teddy McDonald na akafurahishwa na hiyo business idea. Kwa hiyo akakubaliana pale, wakawa wamefanya makubaliano. Franklin aendelee kusupply drugs au cocaine, alafu Avi awe anasupply silaha. Sasa tuachane kwanza na kina Franklin Saint, tuje kwa yule Lucia Villanueva pamoja na mzee mzima Oso, ukipenda pia unaweza ukamuita Gustavo. Sasa hawa siku moja alikuwa anafanya deal na kikundi fulani cha ma Mexicans kwenye mambo ya drugs, walikuwa wanafanya drug deal. Sasa wakati wanafanya negotiations pale, wakati wanaendelea kufanya hiyo deal, wakawa wamepishana kauli pale, wakaanza kugombana na nini. Sasa kiongozi wa kikundi cha ma Mexicans akachomoa kisu akamwekea shingoni mzee mzima Gustavo. Sasa wakati amemwekea vile, hicho ni kitendo ambacho Gustavo hakupenda hata kidogo. Kwa hiyo aka escalate ile situation, akampiga yule kiongozi wa kikundi cha ma Mexican, kwa hiyo pakachafuka pale, risasi zikaanza kulia na nini, watu wakapigana risasi na kina Lucia akafanikiwa kuwaua watu wote wa kile kikosi cha ma Mexicans. Sasa hicho kitendo cha kina Lucia kuwaua wale ma Mexicans ilikuwa ni one very big mistake ambayo pia itakuja kuwagharimu kina Franklin Saint, kwa sababu baada ya kina Lucia kuwaua wale ma Mexicans, Mkuu wa hao ma Mexicans akafika, mwanamama mmoja hivi ambaye sasa yeye ndo kiongozi, yani ndo the top kwenye ile cartel ya ma Mexicans. Akawafuata kina Lucia. Akauliza, bana, kuna watu wangu ambao niliwatuma mje mfanye nao biashara hapa, naona hawajarudi, wameenda wapi? Lucia akawa anajaribu kudanganya danganya pale, lakini yule mwanamama akasanuka kwamba Lucia anadanganya. Kwa hiyo akambananisha vizuri pale hadi Lucia akasema kila kitu. Akasema bana, ilikuwa moja mbili tatu, tulipishana kauli, mambo yakaenda ndivyo sivyo, tukakuta tumepiga risasi tukawaua. Sasa huyo mama ambaye ndo kiongozi wa ma Mexicans akamwambia Lucia ni inabidi atafute namna ya kuweza kumuimpress, la sivyo atamuua Lucia pamoja na kila mtu ambaye anafahamiana naye, yani atafuta ukoo wake mzima.